Bana, tusikize chama.
Mimi ni chairman ya Oruma
Chairman ya Magoons.
Maurice Ogola Olo. Oya, oya. Mimi ni chairman ya Oruma Maurice Ogola Olo na ni mbunge wa Jacaranda. Vijana oye! Vijana oye!
Uko njaa.
Haya, sasa mimi nataka kupongeza Ruto
Watu wametoka. Eh.
kutoa bunduki ile ya kichwa kurudisha bunduki kwa mguu.
Eh.
Vijana oye! Vijana oye! Mimi nasema leo Wakikuyu asilaumu Raila. Raila aliona
Nairobi ni
kama vita itakuwa Kenya wakati ya kusaidia Ruto, na sasa Raila amesaidia hata Uhuru na amesaidia mpaka Kibaki. Na Raila ni kiongozi mzuri kabisa, na usiweke lawama ingine kwa Raila kwa gazeti yoyote. Mimi kutoka leo mi naomba Ruto hapa Jacaranda watu wanaongea kama naunga yeye mkono, na uangalie bila utapatia hawa maplot, na uangalie bila utapatia hawa kazi. Ulijaribu Ruto wakati ulikuja kwa kanisa ya Katoliki hapa, tuliomba wewe kazi ya kufanya kidogo na vijana na wamama, lakini ulitoa hiyo. Anasaidia wamama pamoja na vijana wengine, lakini hii hatoshi, bado analia. Hata mimi nalia nipatiwe kitu, nikuwe na plot ingine hapo. Hey, nikuwe na plot hapa. Vijana oye! Mimi kuanzia leo mimi naunga Ruto hata arudi tena mara pili.
Ji ok obiro ka.
Narudi Ruto utarudi mara pili. Lakini mimi nasikia watu wengine anasema siku hiyo kama nafika ati atatoa bita. Mimi nitapigana mpaka mguu yote mpaka nihakikishe Ruto anaingia kwa hiyo kazi. Vijana oye!
Ile bracket ya Gen Z mimi sijui kama niko ndani ama nishavuka ile pande ya kina baba. You are either Gen Z ama wewe uko kwa bracket ya kina Raila Amolo Odinga.
Songa hapa sasa.
So there are only two brackets. So mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto, kitu yenye umefanya kubwa sana na yenye ulianza nayo ni mambo ya kanisa. Na sisi tunataka kusema namna hii tukiwa Jacaranda, ya kwamba ile kanisa, ile pesa imewekwa hapo hata ni kidogo, ongeza pesa hapo zaidi. Ongeza pesa zaidi ujenge kanisa kubwa, ili tukikuja pale State House tuende kanisa na tuombe Mungu kwa magoti, ili Mungu Baba tubariki. So wale watu wenye wanakosoa Ruto kwa mambo ya kanisa, nyinyi mnajua Ruto alichaguliwa kwa hiyo msingi. So si jambo geni. Wakati yeye ameanza kufanya kwa vitendo, kuna verse inasema faith without action is dead. Kwa hivyo William Samoei Ruto, he is doing exactly that. Na ndio aonyesha anapenda Mungu zaidi. Ameachana na ile mambo ya kanisa ya mabati, amejenga kanisa kubwa, anataka kujenga kanisa kubwa zaidi. Kwa hivyo sisi tunakuunga mkono Rais, shikilia, na wewe ni two term, sisi ni two term. Hakuna mtu atakutoa hapo, hakuna mtu anatoa William Samoei Ruto kwa kiti. Kanisa zijengwa, ameanza State House, zingine naambiwa zitakuja mpaka huku mashinani. Kwa hivyo sisi tunakusupport 100 kwa 100, jenga kanisa. Namba ya pili, jambo la pili, kwa mambo yenye pia mimi nimeona leo, hii mambo ya watu the anarchists, The economic saboteurs, wale watu wa kuangusha uchumi, wale wanajificha ndani ya maandamano. Hii watu tumewagundua. Na William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, amurisha watu wapigwe risasi kwa miguu, watu wakule risasi kwa miguu. Mtu yoyote akikaribia police station na kutwanga askari ngumi, ule mtu anaingia police station na kunyang'anya watu bunduki na kutoroka nayo. Ule mtu anakuja police station na kiberiti na petrol. Hiyo watu wote miguu zao risasi wote. Sisi hapana bembeleza mtu, na si tafadhali. Kwa hivyo hii grupu yote yenye inapanga maandamano ili kuje uangushe uchumi, sisi tuko na nyinyi mundu kumundu, lazima tudeal na nyinyi one on one. Na leo Ruto ameongea kitu ya muhimu sana, na mimi nataka mnipatie masikio. William Samoei Ruto ameuliza maswali mbili. Ameuliza Kenyatta 1 wakati alikuwa rais, naambiwa hakukukuwa na maandamano, na kama kulikuwa na maandamano hakuna vitu zilichomwa. Kenyatta 2 akakuja kwa uongozi, maandamano ilikuwa, lakini haikukuwa ya hii ya kupeleka Ruto nyumbani ama kupeleka mtu nyumbani kabla amalize tamu yake. Wakati Moi alikuwa kwa kiti, kulikuwa na vuguvugu na nini na hiyo mambo ya Young Turks, lakini hawakuwa wanaandamana kupeleka mtu nyumbani na kuchoma vitu. Imekuwaje Ruto amekalia kiti, mnataka aende nyumbani hata kabla kule tano? Na sisi tunajua watu wanapanga hii maneno. Mtu anaitwa Gachagua, ile mtu ya koti kubwa, na hii mambo hii, watu wengine hao watu wako confused. Hao watu ndio wanapanga hii mambo ya kuchoma vitu, kuchoma mali ya umma, kufukuzana na ili William Ruto akimwambia tie ni one term. Na sisi tunaunga rais mkono. Rais usitishwe. Rais, mtu asikutishe, wewe umekalia na ukalia na matako mbili kwa hiyo kiti. Na sisi tutakupigia asubuhi na mapema mpaka 2032. Asanteni sana.